Baba mdogo.
We, kile chakula nilichokupa jana usiku umekula?
Ndio.
Umekula kabisa?
Ndio.
Kweli?
Kwani kuna nini?
Uko sawa?
Ndio. Kwani kumetokea nini baba mdogo?
Hebu niache. Maisha hivi uko sawa?
Vipi?
Ah. Mimi bado inanishangaza. Yaani huwezi kuamini kile kitoto kimekula chakula chote, hakubakisha hata chembe, afa hakuna chochote kilichotokea.
Yaani una hakika amekula chakula chote?
Hari. Ndio maana kila siku nakwambia hapa kuna kitu katikati, kuna kitu katikati hapa.
Basi utakuwa ni muujiza wa mkasa isee.
Hapo ndipo kichwa mimi kinaponiuma. Hapo ndipo kichwa kinaponiuma mimi. Na kwa sasa hivi sitaki tena kutumia sio mambo ya akili wala nini. Hapa ni kutumia nguvu, mabavu, basi.
Unajua labda Eric nikushauri kitu kimoja. Huyu mtoto kinachotakiwa sasa hivi ilibidi umpende sana, ujenge mazingira kuwa naye karibu ili uweze kummaliza kiwepesi.
Unazungumza nini wewe? Unazungumza nimpende yule mtoto yule? Hilo jambo litakuwa ni gumu sana. Mimi siwezi kumpenda yule mtoto. Ninachotakiwa ni kumwangamiza, kumpoteza dakika moja. Yes, sitaki kumpata muda hata chembe.
Yaani hapo taaribu kabisa. Umeona? Yaani huyu mtoto inabidi tutafute mbinu ambayo ni nzuri. Inatakiwa afe kwa maji au kwa moto. Mwili wako usiweze kuonekana kama hata siku moja.
Kwa hiyo unanishauri nini?
Mimi nafikiri hili swala limeshafikia mwafaka. Acha tukae chini, tutulize vichwa ili swala liweze kwenda likamilike vizuri zaidi.
Haya, mimi nakusikiliza wewe.
Sana shikamoo.
Marhaba. Lizi. Wewe ndio Lizi? Okay. Unajua kusoma?
Wewe. Hai, inakuwa tena maji kichwani. Uko namna bomba?
Tumekatiwa maji. Makubwa. Shikamoo.
Mara.
Huyu mtoto ndo amefikia hatua hii sasa hivi.
Ndio hivyo.
Jamani, unajua inasikitisha sana mtoto kukosa wazazi. Mungu wangu.
Yaani kila siku na Mungu Mwenyezi Mungu anijalie niishi maisha marefu kweli kweli, nikione hicho kizazi changu kitakavyokuwa.
Hapo alipo hana moja wala 11.
Mbona inasikitisha? Yaani yeye alikuwa na uwezo, kama wangemsaidia singeweza kusoma akawa na maisha yake mazuri tu.
Hayo unayawaza wewe. Lakini unajua kutumia na kujua nini maana ya kutumia fedha. Ndio unajua kuzitumia la za mtoto, na ndio maana unamuona hivi alivyo. Liza alikuwa na maisha mazuri. Liza alipendwa na wazazi wake. Liza alikuwa na kila kitu alichokuwa anakitaka.
Najua sana.
Aswa.
Unajua ndugu zako ni wale ambao uko nao pamoja wakati uko hai. Ukishakufa unazikuwa nao wale ndugu zako wema wote, wanaobaki sasa ni wale wenye roho mpya, roho mbaya, mafisadi watupu.
Unafikiri? Yaani wewe hata.
Liz, Liz, unateseka sana mwanangu.
Nimeshazoea baba. Kwa nini mliondoka tu moja kwa moja? Simrudi basi. Sasa mama unalia nini eh?
Nakulilia wewe mwanangu. Najua unateseka.
Liz mwanangu, unakokwenda siko, njia ni hii.
Daddy.
Pita huku, njia iko huku mwanangu, huku ndiko sahihi. Nenda mwanangu, nenda mwanangu, nenda mwanangu.
Afisa, hivi umeamini sasa nilichokuwa nakwambia? Umeamini kabisa kwamba pale kuna kitu? Muda tuliopeana umeisha. Jaribu tumelianza limetushinda. Sasa unafikiri pale kuna nini pale? Hakuna cha ziada zaidi ya kutumia nguvu na mabavu. Na kama vita tumevianza lazima tuvishinde.
Unajua haka katoto hakafai kabisa. Haiwezekani kashinde kifo kila siku. Sasa sijui hata nitafanya nini mimi.
Hujui cha kufanya nini ndio nini sasa? Wewe unazungumza nini? Hari, maji ukishavulia nguo huna budi kuyaoga. Hivi unafikiri hata hivi vinywaji tunavyokunywa hivi tutavilipa na nini? Tutalipa na mawe? Ni kutoka katika hela ile nyumba au katika zile zile pesa.
Hebu sikiliza nikwambie kitu kimoja, naomba uishie hapo hapo. Sipendi unitusi bila sababu, unasikia? Mimi sipendi kutukana, unasikia? Mimi wanakuheshimu, unasikia? Linda heshima yako kijana. Naweza nikaja kukufanya kitu mbaya, usije kunisahau katika maisha yangu. Naomba tulindiane heshima.
Hare, Hari, Hari. Usipaniki. Usipaniki. Mimi nilikuwa nazungumza jinsi vile ninavyojisikia. Umesikia? Okay, niambie sasa tunafanya nini?
Hapo hamna jinsi ya kufanya tu. Hapo ni kujitoa mwanga tu ndio kilichosalia. Na usipoangalia unaweza ukajiingiza katika mjadala mkubwa sana ambao nafikiri unaweza kukupa matatizo makubwa sana.
Okay. Nitajua nini cha kufanya. Wacha niende nikafikirie. Alafu kesho nitakujulisha nini cha kufanya. Sawa?
Eric bwana, hujalipa ndugu yangu. Mbona unataka kuondoka? Lipa basi kabisa ndugu yangu.
Nilipe?
Lipa kabisa tumalize.
Nataka nilipe? Ah. Okay, na nini? We.
Nyumba hii. Ha?
Mdogo. Umeumia? Eh?
Niache.
Mdogo umeumia?
Ah, nimejikwaa tu. Nimejikwaa.
Liz, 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 Liz. Mwanangu. Mwanangu Liz. Usiogope mwanangu. Usiogope. Usiogope.
Liz, usitembee na dhalimu, katili wa roho zetu,
Mwanangu. Hakikisha mkono wa dhulma haukuathiri. Ni wewe pekee uliye safi katika nyumba hii.
Baba, kwani iwe mimi? Kwani mimi peke yangu jamani eh?
Ni wewe pekee ndiye unayejua ukweli huu mwanangu. Na ni wewe pekee ndiye unayeweza kulitekeleza hili.
na hatutoweza kuondoka katika nyumba hii hadi hili litimie.
Tunahitaji ulitekeleze hili mwanangu.
Kuanzia sasa usituogope tena, tutakuwa tunakutembelea mara kwa mara.
Hayo uliyosema hapa yote yanaweza kuwa ni mawazo tu, hivyo hutakiwi kuyapa nafasi katika maisha yako ya sasa. Unachotakiwa hivi sasa ni kuangalia mbele tu.
Baba, mimi nakwambia kweli. Mimi naona, yani naona kabisa naona.
Kaza moyo mwanangu, kama nilivyokuambia hapo awali kwamba haya yanaweza kuwa ni mawazo tu. Unajua, unapowaza sana, mwisho unaona vitu vimejiumba na vinaishi, lakini ukija ukaa sawa, utagundua kuwa hizo ni ndoto na mawazo tu.
Lakini baba, vitu ninavyoona mimi, yaani sio ndoto wala sio mawazo. Wanatokea, tunaongea, nawaona.
Lizi mwanangu, sikilize, hayo ni makovu yaliyotawala katika moyo wako. Hutakiwi kuyapa nafasi, unatakiwa kuyasahau kabisa.
Yupo anastahili kulipiziwa kisasi.
Yupo mtu?
Yupo. Na huyu mtu anahusika katika vifo vya wazazi wangu. Ila sidhani kama kisasi hicho kitawezekana. Sababu mimi nikisema kila mtu ataniona mimi mwongo.
Futa mawazo haya mwanangu, kwani yatakutia matatizoni. Unachotakiwa sasa hivi wewe ni kutulia tu. Wanausalama wapo, watakuja kugundua ni yupi au wepi waliohusika na upotevu wa maisha ya wazazi wako.
Lakini baba, mimi namjua aliyehusika na vifo vya wazazi wangu. Ila naogopa kumtaja.
Kwa nini unaogopa? Ongea ili tuweze kupa msaada wa mawazo.
Labda nitakwambia siku nyingine.
Sawa, lakini elewa tu kwamba siku zote mficha maradhi kifo huja kumuumbua.
Hebu kwanza sikiliza. Hii ndio kauli yangu ya mwisho. Nakwambia hivi, sitaki kukuona hapa nyumbani. Huu ndio uamuzi wangu ambao nimefikia. Sitaki kukuona hapa nyumbani.
Baba mdogo, umesemaje?
Hujanisikia? Hujanisikia? Una masikio ya kunielewa? Nimekwambia sitaki kukuona hapa nyumbani. Ondoka.
Baba mdogo, sasa nikiondoka alafu niende wapi?
Wewe kitu kwa wewe kitu kwa nakwambia hii ndio lengo la mwisho na ninachoongea ninakimaanisha kwamba sitaki kukuona hapa. Potea.
Ndugu sana, ondoke. Niende wapi? Kwani hapo si ndo nyumbani?
Nani kakwambia hapa ni kwako? Nani kakwambia hapa ni kwako? We! Hapa ni kwangu. Nakuuliza, hapa ni kwangu. Futa hizo kauli zako za kijinga za kipuzi. Umeambiwa hapa ni kwako? Sasa ninachokwambia ni kwamba sitaki kukuona hapa. Nikirudi hapa nikakukuta bado uko hapa, utakuja kunigundua kwamba mimi ni nani na nitakupotea upesi.
Baba mdogo, nitaenda wapi?
Usiniulize, utajua kwamba we utakuja kunigundua mimi ni nani. Nikute umekaa hapo. Njoo. Upesi, sitaki kukuona kabisa. Uondoke. Utakwenda kukujua mwenyewe. Nala.
Nisamehe.
Please mwanangu, nyamaza, nyamaza. Ukilia haitusaidia kitu. Nyamaza ili tujue nini cha kufanya. Eh?
Baba, nashindwa kuelewa kwa nini maisha haya yanatokea kwangu peke yangu. Nakosa raha hata kuishi duniani.
Hapana mwanangu, usimkufuru Mwenyezi Mungu. Haya ni majaribu ya shetani tu, anajaribu kuweka mbali na Mungu wako. Eh? Na huyu Eric hivi ni mtu wa namna gani jamani?
Baba, naomba tu niishi hapa. Naomba baba, naomba tu niishi hapa.
Hilo halina tatizo mwanangu, lakini elewa tu kwamba wewe una kwenu. Ile nyumba ni jasho la wazazi wako, kwa hiyo ni lazima uipiganie kwa gharama yoyote ile.
Siwezi kutetea mali za wazazi wangu. Siwezi kutumia gharama yoyote. Sio.
Hapana Liz mwanangu, hapana kulia namna hiyo.
Siwezi.
Usijaribu kusema maneno mabaya juu yako, kwani kwa kusema maneno haya utaanzisha uumbaji mpya katika maisha yako. Eh? Hapana kusema maneno haya. Nyamaza, nyamaza. Sasa nisikilize, nenda pale chumba cha katikati na ujaribu kupumzisha akili yako. Hmm? Mimi na wewe tutaongea tena vizuri baadaye. Okay? Haya, nenda mwanangu. Nenda mama. Just one, please, please. Nenda pumzika, eh?
Yaani hapo ndipo ulipokosea. Au kutakiwa kabisa kumfukuza yule binti.
Sasa mimi ningefanya nini? Nimejaribu kumuua imeshindikana. Hari, na mimi ninahitaji pesa katika kipindi hiki niwalipe wale jamaa ndio nao kazi kipindi cha mwanzo. Maana wananidai na kunipa vitisho katika kipindi hiki chote hiki. Nikiuza ile nyumba nitakuwa nimepata suluhisho nzuri sana katika maisha yangu na hasa katika muda huu.
Ushauri wangu mmoja tu ambao nataka nikupe. Inabidi ukamtafutie yule binti umrudishe nyumbani. Tuangalie mwelekeo na haya mambo mengine yataenda taratibu taratibu.
Hari. Yaani mimi sasa hivi sijielewi kabisa, ni sijielewi kabisa. Naona kama damu imetanda mbele ya macho yangu.
Inabidi ujipe moyo Eric.
Watu wengine wasituone hivi kimya tu, lakini tuna siri kubwa sana katika mioyo yetu.
Ni wasiwasi wako tu. Yaani wewe kuna siku mambo yako yatakuja kuwa ni mazuri kabisa. Utakaa sehemu nzuri na hakuna mtu yoyote yule ambaye atakuja kujua labda unakaa wapi na kufuatilia. Huo ni wasiwasi wako tu.
Okay, ngoja nikamtafute. Baadaye.
Okay, poa.
Binafsi kwamba kama ninaweza nikapata pesa, naweza tukaondoka sisi sote kwenda majuu. Halafu tukakutana na wazungu kule, alafu tukija kurudi sasa hapa Tanzania, tutakuwa tumetengeneza pesa kubwa sana. Alafu tutakuwa watu wengine kabisa. Sikiza. Sikiza Jacob.
Yaani kitu tulichoongea hiko ndio point. Tusikae tu tukawa tunapumbazana pumbazana, sisi tunafanya kazi kubwa. Umesikia bwana? Katika kazi kubwa tusikae tunamwachia mtu anakaa na pesa tu hapa, hatumuelewi, hakuna kitu chochote tunachokaa tunafanya.
Branko, Branko, katika maisha kuna vitu vingi sana vya kufanya. Sijui umenielewa eh? Kama tushaamua hii kuwa ndo kazi yetu, basi tusimame imara. Mtu hawezi kukaa na pesa yetu kiasi hiki, muda wote tunamsubiri yeye. Kichwa chake kitakuwa malipo ya kazi yetu.
Yes, of course. Afu binafsi kwamba sijawahi kufuatilia pesa kwa kipindi kirefu kama hiki. Pesa yangu mimi.
Na ndio maana nakwambia vipi, ninachoongea tusikae tu tukawa tunaongea ongea. Tulichoongea ndio tufanye. Kichwa chake kitakuwa na lipi. Tusio tunaongea ongea. Au give me five.
Hicho ndio kilichobaki.
Mwanangu, kwa nini umekuja huku mwanangu?
Ya kupasa urudi nyumbani.
Tena hakuna muda wa kupoteza mwanangu. Ya kupasa urudi haraka sana. Sawa mwanangu?
Tunakupa usiku huu tu. Kesho uwe umerudi nyumbani.
Lakini
Hakuna cha lakini mwanangu. Agizo tulilokupa unatakiwa ulitekeleze haraka sana, bila kuchelewa. Ya kupasa utekeleze sasa.
Nadhani umetuelewa.
Ah, wow. Smiles? Ah, mwanangu, mwanangu. Vipi? Karibu, karibu. Ulikuwa wapi mama? Ah? Karibu jamani, usipende kuwa unanikasirikia hivyo mimi baba yako. Wakati mwingine wewe unanisikiliza, unanielewa. Unajua wakati mwingine nakuwa nafanya sana kazi, nakuwa ninachoka, nakuwa na stress, unaona. Ndio maana wakati mwingine naona kama ninakuwa ninafoka foka na kufokea, lakini sio kwamba nakuwa nia yangu mimi nikufokea wewe. Unajua kabisa mimi kwamba nakupenda. Hujui? Nakupenda wewe ndio mwanangu. Okay, sikiliza. Samahani kwa yale yote ambayo nimekukosea, sawa mwanangu? Ni naomba msamaha, nisamehe mimi baba yako, okay?
Okay?
Nimeshakusamehe siku nyingi.
Vizuri sana, vizuri sana. Na ndio maana nakuita wewe Smiles. Smiles always wanna smile. Okay, smile for me, smile for me. Tabasamu. Tabasamu kwa ajili yangu, tabasamu. Tabasamu. Okay. Sasa kutokana na hili swala zima la lilikuwa limejitokeza, nilipanga kwamba ukirudi nikupeleke kidogo uende sehemu zote nzuri nzuri hivi, Bagamoyo au sehemu yote ambayo nzuri kidogo, ukaenjoy, refresh, upunguze kidogo mawazo, eh? Vipi, unaonaje?
Sawa.
Safi kabisa. Wewe ndio Smiles wangu. Na nilikufanyia shopping, ukiingia chumbani kwako utakuta nguo zako ambazo nimekununulia. Ziko pale ambazo nitataka kesho sasa ndio zivae hizo. Sawa? Nahitaji uzivae zile kesho asubuhi. No. Twende mchana. Unasemaje? Tutaenda, okay? Okay? Good girl. Smiles. Eh? Karibu mama, karibu nyumbani. Ah.
Mwanangu, nina imani bado unalifikiria vya kutosha agizo tulilokupa.
Nafahamu hufurahi kuona tukihangaika na kuteseka kwa hili, pahala pa kupumzika kwa amani.
Baba,
Mwanangu,
mama,
Mwanangu,
nashindwa kulitekeleza jambo mliloniambia, maana hata sijui nitalifanikishaje jambo hilo.
jambo hili halihitaji haraka mwanangu, ila ukilichukulia utaratibu, nina imani hili utalitekeleza, na ni wewe tu ndiye ambaye unaweza kulitekeleza jambo hili, ili roho zetu ziweze kupumzika na kuacha kutangatanga katika kuta na nguzo za nyumba hii.
Baba, lakini mngenipa muda kidogo.
Mwanangu,
wakati wako ni huu sasa. Fanya upesi, ukichelewa utauawa na utaacha roho zetu zitangetange na kulilia nguzo zilizojenga nyumba hii.
nina imani utaweza kulitekeleza hili, ili roho zetu ziweze kupumzika kwa amani.
Hamna watu, tunakuja peke yetu kufanya nini?
Wewe twende huko utaona kila kitu ambacho.
Lakini hamna watu sasa.
Wewe mjinga, tatizo lako unaongea ongea sana. Sikiliza wewe. Si nimekwambia twende huko utajua kila kitu kinachoendelea. Sasa sikiliza. Tizama hapa tulipo, hakuna mtata mtu mmoja kukusaidia. Umenielewa?
Lakini mama mdogo, mimi nimekukosea nini eh?
Nakutia tu asali sara yako mwisho.
Nimekukosea nini?
Eric! Umetudhulumu pesa zetu Eric. Umetutuma kazi na tumefanya kazi yako. Na sasa hivi maisha yako ni mazuri.
Rafiki yangu, tazama hicho kifaa ulichoshika mkononi mwako ndicho hicho acha mimi nilikushika mimi. Nitakufyatua mara moja.
Eric, ukijaribu kufyatua nitakubomoa kichwa sasa hivi. Shusha bunduki yako chini, nitakumwaga kichwa sasa hivi.
Down! Chini!
Leta pesa.
Hatuwezi kufuatilia pesa muda wote huo.
Pesa nisema nitawapeni.
Hatuwezi kufuatilia pesa muda wote huo.
Nitawapeni muda wote pesa zenu, si nisema hivyo?
Mama mdogo, kama umechukua hela zao, warudishie tuondoke.
Ah, tupe pesa zetu.
Nilisema kwamba nitawalipa.
Lakini mama mdogo,
Tupe pesa.
Nilisema kwamba nitawalipa.
Wakati ushapita Eric.
tuwape fedha tuondoke.
Wow. Watu wakeni silaha zenu wote chini. Na kuanzia hivi sasa mpo chini ya ulinzi. Weka silaha chini. Wewe usikie. Nasema weka silaha yako chini. Chini!
Hari, haya majambazi yapiga.
Pumbavu mkubwa wewe. Wewe Eric ndio mtu ambaye utakuwa mtuhumiwa mmoja kuhusiana na kifo cha marehemu yako kakako Dr. Ingo.
Hari, mimi rafiki yako.
Kimya, kaa kimya. Siku zote ambazo umeniona mimi nikiwa karibu na wewe nilikuwa nakupenda sana katika kutaka kujua kinachoendelea. Wewe pamoja na wapumbavu wenzako nyinyi ndio mtakaohusika katika kesi hii. Asfani, chukua watu wajinga peleka kwenye gari. Sema waje star.
Liz mwanangu, sasa huna chochote cha kuogopa mwanangu. Unaweza kuishi ukifurahia urithi wako mwanangu. Ishi kwa amani mwanangu.
Liz mwanangu, napenda kukuhusia uwe mkarimu, mheshimu mkubwa na mdogo, usiwe mjeuri. Kwaheri.
Nashindwa kuelewa hata nimetokaje kwenye janga lilokuwa imenifika, kwa sababu nahisi mi bado ni mdogo sana kupata matatizo yalionipata.
Please. Msituue. Chukueni chochote mnachohitaji, msituue. Kuna pesa humu mnaweza kuchukua.
Kaa kimya.
Eric. Kwa nini unafanya hivi Eric?
Kaa kimya. Kaa kimya.
Eric mdogo. Eric. Kwa nini unafanya hivi Eric?
Kaa kimya. Wewe si mpumbavu.
No.
Wewe ni mpumbavu. Umefungua hiyo kampuni ukaniweka mimi kusudi kunitumikisha kama mtumwa, si ndio?
Sina maana.
Isuli kwa faida ya mke wako na mtoto wako. Mimi na faida, napata faida gani hapa? Napata faida gani?
Sina maana hiyo.
We!
No.
Takushot sasa hivi.
Kumbuka Eric, mimi ni kaka yako Eric.
Niko we.
Eric. No. No, Eric. No, please, please Eric.
Unajua kufa?
Please. Please Eric.
Unajua kufa?
Usiniue Eric.
Hiki kiwanja kilikuwa cha baba yetu. Wamejenga nyumba yako kusudi uweze kutanua na mke wako, si ndio?
No.
Ha?
No, Eric.
Ah.
Eric. Please, Eric.
Nitakushika, nitakushoot sasa hivi.
No, no, no. Usiniue Eric.
Nitakuumiza.
Please. Please, Eric. Usiniue Eric. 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 Eric.
Unaogopa kufa?
Eric.
Unaogopa kufa?
Usiniue Eric.
Okay.
Usiniue Eric.
Sikui.
Usiniue.
Usiniue. Asante. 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 Please. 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 Please.
Mjukuu wangu. Yaani mambo makubwa haya kumbe ulikuwa unafahamu, usinijulishe mimi babu yako.
No, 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 no mzee. Unajua kama unavyomwona huyu mjukuu wako bado ni binti mdogo sana.
Sawa.
Okay. Huwezi ukaamini. Hatuna budi sana kumshukuru Mwenyezi Mungu hata kwa haya machache ambayo ameweza kuyakumbuka. Okay. Kitendo ambacho amefanya Eric kwa kushirikiana na watumiwa wenzake ni kitendo cha kinyama sana.
Kweli kabisa.
Na huwezi ukaamini pia kitendo ambacho amefanyiwa huyu binti cha kuuawa wazazi wake na akiwa anashuhudia kwa macho yake kimemwathiri sana kisaikolojia. Sheria lazima ifuate mkondo wake kama inavyotakiwa.
Sawa sawa kabisa. Sawa sawa kabisa baba.
Kila jambo linahitaji utulivu na uvumilivu. Kakaangu alipofariki aliacha will na mimi sikutajwa mule. Kwa hiyo kazi kubwa nilionayo hapa ni ya kuhakikisha na ibadili ile ikusudi iwe katika mikononi mwangu, ikusudi niwe executor of the will. Umeona? Sasa kitu hiki kinahitaji mpenzi wangu nitumie akili na kutaratibu ikusudi watu wasinishtukie. Tafadhali mpenzi wangu.
Ndio ujue mimi siko tayari kuolewa na kuishi maisha hali ya chini. Siwezi kabisa. Aka.
Edna, Edna, Edna please. Hebu nielewe. Wewe ndio mpenzi wangu, ndio malaika wangu. Usijali kabisa juu ya hilo. Unajua marehemu kaka yangu Dr. Ima, yeye alipuuzia mila na utaratibu wa ukoo wetu, kwa sababu kimsingi aliyetakiwa kurithi zile mali ni ndugu mkubwa wa kiume ambaye ndio mimi. Lakini kweli alijifanyia msomi, amekiuka vitu kama vile. Tafadhali hebu nielewe, vitu kama hivi vinatakiwa niende taratibu.
Shikamoo aunti.
Marahaba.
Toka sasa, unasubiri nini?
Kakako alivyokuwa hai alikuwa anakutumikisha kama mtumwa. Eh? Usitake kuniambia unamwogopa huyu mtoto mdogo. Huyu ni mtoto mdogo tu. Ah.
Wewe utasimama mpaka saa ngapi hapo? Eh?
Sasa sijui utahitaji kumuona mwanao.
Kumuona nani?
Huyu muuaji sitaki hata kidogo. Huyu ni muuaji, sio mwanangu. Hapana, wacha sheria ichukue mkondo wake. Ndio, sipendi kabisa mimi.
Baba usiseme hivyo bwana, usiseme hivyo baba, njoo nitoe bwana.
Mjukuu wangu basi. Pole sana. Kumbe umepita kipindi.
Nani anayepiga kelele huko?
Pole sana mjukuu wangu.
Hebu angalia nani anapiga kelele.
Pole sana. Pole sana.
Mimi nateseka bwana, umuhimu wa watu wako kwanza mimi sio hadhi yangu kaa nayo hapa.
Acha kelele bwana.
Wewe.
Kwa nini unatusumbua hivi? Kwa nini unatupigia kelele?
Bwana mwambie babangu kwamba niko hapa aje kunitoa.
Babako anajua kama yuko hapa.
Sasa ndio mwambie aje kunitoa bwana.
Na kwa taarifa yako, baba yako hakutambui tena kwa matukio ambayo umefanya.
Afande, tafadhali napiga magoti tafadhali. Na naomba mnisamehe jamani.
Nyamaza, nyamaza.
Kuna utu. Sawa.
Nimesema nyamaza.
Sio vizuri bwana hivyo, sio vizuri jamani. Wewe niache.
Unaziba upepo, acha tupate upepo. Kaa chini.
Tumeshakutana sana na kesi kama hizi. Sana sana. Na watu kama Eric hao tumeshakutana nao pia ni wengi mno. Mimi nilikuwa rafiki wa Eric kwa siku nyingi sana.
Nilimpeleleza sana na kwa kutumia mwanya huo huo kuhakikisha mpaka kupata ukweli wa swala hili.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ndio maana ili swala tukalifuatilia kiundani tena barabara.